Unatazama Chanda TV, chaguo la kipekee.
Jambo mpenzi mtazamaji wa Chanda TV, kama nilivyokufahamisha hapo awali, karibu kwenye makala ya Mwangaza wa Dunia sehemu ya pili. Jina langu ni Kelvin Hitler. Tukiwa bado tumekita kambi katika kaunti ya Pokot Magharibi, yani West Pokot, na leo hii nimeamua kukuandalia makala kuhusu mlima huu, mlima ambao una historia kubwa. Mazingira ya mlima huu ni mazingira ambayo ni ya kustaajabisha. Mwanzo mlima huu umezingirwa na miti ya miba ambayo inafahamika kama vile sogori. Miti hii pia hutumika kama mboga. Licha ya kutumika kama mboga kwa binadamu, matawi yake pia ni kitoweo cha mbuzi na mifugo wengine. Mlima huu katika miaka ya kenda mia ulitumika na wanajeshi waliokuwa wakipigania uhuru, wakati ambapo mpaka ulikuwa ukinyoroshwa. Sehemu hii ilikuwa sehemu ya nchi ya Uganda, lakini baadaye iligeuzwa na kuwa sehemu mojawapo kati ya sehemu ya nchi ya Kenya. Jinsi unavyotazama mazingira haya, hakika ni mazingira ya kupendeza, na kufikia sasa ni sehemu ambapo wengi huja kuburudika, hasa wakiwa na wapenzi wao. Utaona ili uamini kwamba sehemu hii ya kustaajabisha, utaona hadi miti imemea katikati ya mawe. Usiulize miti hii inastawi vipi, bali ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mlima huu ni mlima ambao umekula sehemu kubwa ya ardhi na unachukua takriban ekari 8. Juu ya mlima huu kumeweza kustawi vitu aina mbalimbali ikiwemo nyasi, mimea na kadhalika. Iwapo hujawahi tembea kwenye mlima wowote ule, basi hivi leo nakutembeza juu ya milima uweze kujionea mengi. Hapa kuna pango ambalo hutumika kama makazi ya wanyama mbalimbali ikiwemo panyabuku pamoja na nyoka. Tukizidi kusonga mbele, utakuta kwamba sehemu hii ina mawe yaliyopasuka pasuka na kutengeneza mianya ambayo husaidia katika kupoteza maji wakati wa mvua. Jinsi unavyotazama, mlima huu ni mrefu zaidi. Mlima huu kwa mandhari ya macho unapendeza, na sehemu hii ni sehemu ambayo mifugo hutafuta kula nyasi. Jinsi unavyoona kuna mfupa wa mnyama fulani hapo, mnyama aliyefariki miaka iliyopita mingi zaidi. Sehemu hii mawe yalipangika yakapangika, na kwa hakika tunaweza tukasema kazi ya Mungu haina makosa. Ukiwa juu ya mlima huu utafurahia mazingira, kwani ukitazama kwa mbali zaidi utaona kuna miti mingi zaidi. Kisha hapa kuna sehemu iliyo na kidimbwi cha maji, maji ambayo hutumiwa na wadudu kama vile nyuki ili kuweza kutengeneza asali. Utaona maji kidogo yaliyo juu ya mlima huu jinsi yanavyong'ang'aniwa na nyuki.
Tukizidi kupiga hatua mbili tatu mbele, unaoona pale ni mlima Elgon, mlima ulio kwa mpaka wa Kenya na Uganda. Mlima huu ni mkubwa zaidi na una maeneo kadha wa kadha, maeneo ambayo ni ya kufurahisha. Jinsi unavyoona hapa kuna mawe madogo madogo, mawe ambayo husaidia katika kazi za ujenzi. Ukitazama utaona kuna mawe mengine yalimea juu ya mengine, na hata nyasi magugu pia zikajilazimu kumea juu ya mawe haya. Ukitazama eneo hili ni eneo ambalo hutumika kushtaki uchafu, yaani eneo linalotumika katika shughuli za kuoga. Nchi ya area hii ama nchi ya mtaa huu ni nchi yenye anga kavu, na kwa hivyo maji kiduchu kama haya husaidia katika shughuli za kushtaki uchafu ama kukoga. Licha ya kutumika katika shughuli za kukoga, maji hayo pia hutumika kusaidia au kukata kiu katika mifugo. Kama pale utaona kwamba kuna kijiji fulani, kijiji ambacho kwa sasa kimejaa wakazi. Kuna miti ya kale hapo. Tazama utauona kuna mlima Elgon kule na mandhari yenye kupendeza. Ukitazama hiki kijiji ni kijiji chenye kuvutia, kijiji kiitwacho Kacheliba. Ukitazama hapo utaona mto ambao ndio mto wa kipekee unaosaidia katika kupata maji. Hapa kuna njia moja iliyoweza kutumiwa na wanajeshi siku za kale ili kuweza kukwea mlima huu na kusambaza vifaa vya kivita pamoja na vyakula kwa wanajeshi. Hii ni njia yenye historia kubwa, njia iliyotumika na vifaru kwa wingi. Njia yenyewe ni ndefu zaidi, na njia ambayo ina mikona mikona mingi ambayo husaidia magari kukwea mlima. Kijiji hiki kwa hakika kinapendeza. Katika maeneo haya papo hapo kuliweza kutokea mmomonyoko wa ardhi na kuacha jiwe hilo likiwa bila ardhi. Kilichosalia ni miti kuishikilia. Kisha ukitazama mkono wa kulia utaona kuna milima mingi zaidi, kumaanisha kwamba maeneo haya ni maeneo yaliyojaa milima. Papo papo kuliweza kufunguliwa kampuni moja, kampuni la kusaga mawe. Licha ya hayo, kuna tangi moja hapa, tangi lililojengwa na wanajeshi wa Idi Amin ili kusaidia katika kujikinga na maadui na pia kuhifadhi maji. Tangi hili liliweza kutumika kama majificho ya maadui, sehemu ambapo walikuwa wakijificha wakiwatazama adui zao kwa mbali. Kisha hapa kuna mteremko Mteremko mrefu zaidi, mteremko ambao watoto hutumia kama sehemu ya burudani. Wao hukata sehemu za vibuyu na kukalia, kisha kuteremka kwa chini kwa kasi. Ole wako iwapo utafanya kosa moja tu, kwani utaambulia kukuwa maiti. Jinsi unavyoona ukiwa juu ya mteremko huu, unamwona binadamu kwa mbali akiwa mdogo zaidi. Na kufikia hapo sina la ziada, ila kutamatisha makala haya ya Mwangaza wa Dunia. Usikose kufuatilia televisheni hii ya Chanda TV. Hakikisha kwamba una subscribe na kuview. Nimekuwa wako sio mwingine bali mtoto wa nyumbani, kijana mdogo kabisa, Kevin Hitler.